Vitu zinaniwekanga kukazi, nawekanga vitu hapa, wewe pia unapanga vile unajua.
Nimepanga nini sasa?
Sikurudi driver zilikuwa hapa, sikurudi driver niliwacha hapa.
Sasa mimi ushawahi niona nikigusa hizo vitu zako?
Kwani tunakaa na nani kwa hii nyumba?
Eh, nyathiwa.
Nikiwacha kitu hapa unaguzaguza nini?
Tafuta hizo, mimi ushawahi nikikuuliza kijiko iko wapi ama sahani.
You deal na vitu za wanawake kwa vyombo huko. Sasa nini unaingia kwa toolbox box?
Mimi sijaigusa hiyo toolbox yako.
The big question tonight.
Hata sijui hizo ni nini.
Sikurudi driver lenza niliwacha hapa. Sikurudi driver sasa hii haiko ulipatia nani?
Kama iko tajua mtu pengine ndio alikuomba.
Eh. Mara sipana iko, mara sikurudi driver iko. Sijui hii kitanda mna
Si hii kitu wewe ndio uliweka hapa. Hii si kitu si wewe ndio uliweka hapa.
si ndio hii naitafuta na usikii.
Sasa mimi ndo niliweka hapa.
Sasa ninachelewa kazi ni ndio hiyo simu yako inalia hapa.
Hebu nipitishie hapa.
Siuwekange kitu, mimi natakanga nikiweka kitu. Lenza, naipata mali niliweka.
Yawa, mimi sikutoa hizo vitu hapo parie. Hello. Hello. Eh, nakupata. Pastor. Sema unatoka? Eh. Eh, hiyo kitabu nilichukua. Ah, ah, hata mimi nimeipata tu kwa babu wenye tumetoka nini maombi. Eh, kalamu naye sikuchukua. Kalamu ni kama nani ndiye alibaki nayo, Mary. Sister eh. Eh, nitarudisha tu, nitarudisha tukikuja ibada next. Hakuna shida hapo. Nimeiweka vizuri, najua ni yenye. Pastor yawa, siwezi pea mtoto acheze nayo. Ah, eh. Aya. Kalamu ni kama Mary ndiye alichukua juu sijaiona kwa bag yangu. Nimeona tu nini? Nimeona tu kitabu hiyo. Nitairudisha. Hiyo nitarudisha vizuri kwa ibada next. Aya, sawa. Asante sana. Mungu awe nawe pia. Amen. Aki huyu pastor wetu.
Hakuna mambo na MN hapo unacheka unadhani mimi ni fala. Unadhani mimi umeolewangwa na fala nikienda kibarua I'm so stupid.
Nimefanya nini?
Hizo ni vitu nilifanya kama mimi ni kijana bwana.
Nimefanya nini sasa yawa?
Kitabu gani mnaongea ati sasa mnaongea mambo ya fiche, mnaita kitu sio kitabu kitabu, mnaita kitu sio kalamu kalamu. Mimi sio mjinga hapa, Lenza.
Sasa kitu gani yenye naweza iza?
Na huyo pastor nilishamsoma kitambo sana.
Kitu gani yenye naweza ita kitabu na si kitabu?
Yeye sipendi hiyo mchezo.
Kitu gani yenye naweza weka kwa bag na nipate kwa bag na ni si kitabu?
Mlisapata, nimesapata mambo yenyu, sasa mnaleta mambo ya kitabu.
Unajua wewe uko na akili ya usherati, akili umeweka kwa usherati, nadhani kila kitu.
Kitabu gani pastor si anatembea na Bible? Mbona ni kitabu? Kitabu gani mnaita kitabu?
Kitabu ya kuandika.
Wewe uko na kitabu, yeye ako na kalamu. Kalamu gani mnaenda kuandika?
Hey, Nyasaye yawa.
Mnaenda kuandika nini?
Hiyo ni kitabu ya kuandika watu wa nini?
I'm not stupid. I'm not stupid.
Watu wa kanisa, kuandika majina ya watu wa kanisa.
Ati sasa mnatumia neno fiche. Mi niko na kitabu nitakuletea next season.
Nyasaye, uko depressed.
Mimi si hakuna depress hapo.
Nyasaye uko depressed.
Depression haingii hapo.
Hey, uko depressed gadieri.
Hakuna mambo na depression. Mimi nasema kitu the way it is.
Yani hey, hawa.
You say it.
Hey, uko depressed.
Hey. Yaani mwanamke wewe umekazana na pasta unacheka.
Yani uko na ai.
Smile yenye hata hujai nitolea na mimi ndio nakulipia rent hapa.
Ulikuwa nataka niongee na pastor nikilia. Ulikuwa nataka niongee na pastor nikilia.
Nini kama ni mambo ya kitabu, ni kitabu gani mnaandika kwa kanisa?
Ni kitabu ya kuandika majina ya watu wa kanisa huo.
Kanisa Mungu anajua watu wake wote bila register.
Umesikia? Eh, nyathi. Eh, sasa sisi hatujui, Mungu ndiye anajua, sisi si Mungu.
Acha kuniambia.
Eh.
Kama ukajua mambo ya pastor ndio unataka, you go do the do before the do does.
Ah ah, wacha kunipigia kelele pari, wacha kunipigia kelele.
Mtu anang'ang'ana zaidi nang'ang'ana hata sijui kama naenda kipata kibarua.
Mimi niko na roho ya Mungu.
Wewe umekazana na pastor, haki pastor, mimi unadhani mimi ni fala. Mimi nimesoma. Oh, hiyo akili yako unadhani uko yourself.
Wewe mtu akianza kucheka na wewe si unaanza kukasirika hapa.
Eh.
Hata nianze kucheka tu na wewe.
Unacheka na mimi. Hii Kenya sahi what is there to smile about? Hata kama ni pastor, do you see anything to smile about?
Sasa na smile because yeye ni mtumishi wa Mungu.
Wacha kuni hakuna matumizi ya Mungu hapo.
Kwa hiyo na akili yako ya usherati, unadhani vitu unafanya ndo kila mtu anafanya. Mimi niko independent woman woi.
Hakuna mambo na independent.
Hey,
Independent ya Kenya hujui hata ilipatwa lini.
ilipatwa hiyo mwaka.
Hiyo 2019. Wewe hujui ni independent ya Kenya. Ati uko independent. Kuna story nyingine ukipiga na mwanaume mimi najua sana. Mimi nimesomea hizi vitu.
Yaani sijui yawa niliingia kwa hii ndoa aje.
Hey.
Yaani kila siku depression, kila siku depression yako inaongezeka.
Institution, institution. Hey.
Kila siku
It's just a waste of time bwana. Institution yangu inaniambia tu hii sio mzuri. Instinct. Instincts yangu inaniambia huyu anaongea kitu mbaya.
instinct yako ni mbovu, ni msherati kama wewe.
Yaani wewe uko na kitabu na kalamu iko mahali, utapeleka kitabu iandikwe.
Kalamu mama Njeri ako na kalamu nyathiwa.
I know, I know bwana.
Recho ndiye alienda na kalamu.
Wachana kunipigia duru.
Wachana na Recho. Wachana na Recho ni first lady.
Ya, yani mtu asiongee, mtu asipige story na pasta.
Unaongea nini? Mbona msiongee mambo ya kanisa?
Na sio ni mambo ya kanisa.
Hizo ni vitu tulifanya tukiwa secondary.
Pasta alikuwa nadhani amepoteza hiyo kitabu.
Oh.
Ndio nikamwambia nilikuja nayo ama nikuonyeshe hiyo kitabu.
Nyinyi mmeanza userati mkiwa wakubwa bwana. Mimi hizo vitu ni mambo ya kitabu. Hiyo kitu ilishatoka hapo. Wakati ilikuwa inaitwa kitabu. Ikakuja ikakuwa inaitwa sijui nini. Mpaka ikaitwa paka siku hizi. Mimi nilitoka huko kitabu bwana, najua jina yao yote. Siniletee mimi. Oh. Wewe unaniambia nini? Unadhani sijui kitabu yenye unaongelea?
Wacha kunipigia kelele Wodwa, wacha kunipigia kelele.
Si mambo na nini?
Kama wewe unajua kitabu ingine yenye unatumianga, kama uko na kitabu ingine, enda upanue hiyo kitabu. Mimi yangu yenye niko nayo ilikuwa ya kuandika majina ya watu wa kanisa. Woi.
Unajua vile hiyo kitabu inapanuliwa. Unajua hiyo page.
Si kitabu unafungua ukurasa ama unapanua wapi?
Unajua hiyo page.
Si unafungua?
Tunashare page na pastor, tunashare page na tunaandika insha na biology ya constitution, institution.
Kwani wewe pia jina yako iko kwa hiyo kitabu?
Hiyo kitabu yenye tunashare na pastor, hata kama ni kitabu ya deni. Mimi nilishalipa mbuzi, ye pia lipe deni. Hizi niletee hiyo mdomo. Don't bring for me. You don't know why I suffered for you. Nimepeleka mbuzi huko, pastor anakuja kuenjoy.
Mbuzi yenye ulipeleka ilishakufa, peleka ingine. Woi.
Yo pastor ache kucheza na jina ya Mungu. Umeshafurahia sasa, umeshafurahia utanunulia soda.
Alafu unajua wewe utalainiwa.
Amen, amen, amen.
Unajua utalainiwa wewe.
Hakuna mambo na lainiwa. Kutofautisha lainiwa na laaniwa. Hujui Kiswahili?
Utalaaniwa, utalaaniwa wewe.
Laini ni laini moja. Kulaaniwa ni kitu tofauti.
Utalaaniwa wewe. Juu unaongea vibaya kuhusu mtumishi wa Mungu, kitu yenye hata iko.
That is fallacy. Hakuna kitu hiyo ni you are brainwashed.
Hizo ni vitu ziko kwa akili yetu.
Akili yako haina akili siku hizi, makanisa wamewa brainwash. Kila kitu akili iko free. Mtu anakuambia bibi yako mambo na kitabu. What is a book? In a woman, what is a book? And what is a book?
Wacha nikuonyeshe hiyo kitabu. Kierere mimi sipendi. Wacha nikuonyeshe hiyo kitabu.
Hakuna kitu kama hiyo. Kitabu iko intact. Na mimi najua hiyo kitabu. Mimi sipendi hiyo mchezo.
Hakuna vitu zenye unaniambia. Si kitabu nilikuwa umeificha wapi?
Be faithful, be faithful, be faithful. Mimi nakuambia.
Si kitabu nilikuwa nimeweka hapa.
Siwezi kuwa nalisha bibi, pastor pia ameng'ang'ana, amekuja na mambo ya injili.
Yaani umechukua hadi hiyo kitabu shwali.
Hakuna kitu unaniambia.
Hiyo ni kitabu ya watu wachache. Sasa mbona uchukue shwali?
Na kama huyo pastor aliwacha kitabu kwa akakuja hapa kama niko. Hiyo kitabu andike tu hapa.
Hakuacha hapa.
Andike tu hapa.
Mimi ndo nilibeba kitabu tukitoka huko kwa nini?
Oh. Mimi sipendi hiyo mchezo.
Umeichukua ukaiweka wapi?
Usiniambie mambo na kitabu mimi.
Sasa hizo ni nini shwali? Sasa nitarudisha nini on Sunday?
If you can't stay with them, join them. Do the do before the do does. Mimi nang'ang'ana jana jana ndio nimeenda huko kuleta mwanangu. Kutafuta kazi huko Mombasa na overall yangu yapotea. We bado unakaa hapa uko na mapasta. Huyo pasta si aombe Mungu afanye miracle.
Sasa
Kama Yesu alikuwa anaamini Mungu, si alikuwa anatengeneza mpaka mkate. Miracle gani amekuja hapa? Unaheshimu pasta hata kushinda bwana yako. Kila saa mnasmile, mnasmile, mnasmile. Huyo sio Mungu. It's just a human being.
Mbona ufiche kitabu ya kanisa shwali?
Hiyo kitabu ataniambia ni kitabu gani? Unajua kitabu?
Sio ni kitabu nilikuwa nimeandika majina ya watu hapa.
Kuna kitu unaniambia. Kitabu yenye unanipima na kitabu niliona imeandikwa hapo.
Na iko wapi hiyo kitabu?
Ati John, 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 John speaker. John microphone, John microphone.
Iko wapi hiyo kitabu?
Mimi sipendi hiyo mchezo Lencer. Kama unataka kuishi we stay. If you don't have to stay, you do the do before the do that go back.
Si unipe hiyo kitabu.
Acha niseme hiyo mbuzi ilipotea. Hata pesa hupotea.
Sasa mbuzi kiwete.
Hata mtoto uzaliwa uaga.
Mbuzi kiwete mwenye alikufa kitambo umeshinda umebeba hivi.
At least nililipa fare.
Mbugu. Yawa. Ulilipa fare ama upewa lift na lori?
Nilikutolea aibu, watu wamekuja kwenyu na suti.
Ulipewa lift na lori ukikuja kwetu.
Nakuja
Ulipewa lift na lori woi.
at least
Wewe kama unataka majirani wajue watajua leo.
aibu ndio muhimu nilikutolea.
Kama unataka majirani, hey, baiye.
Aibu ndio ni muhimu. Sinilete mdomo.
Ulipewa lift na lori ukikuja kwetu ulibebwa kama mkate wewe. Hata hujui fare ya kufika kwetu ni ngapi.
Fare ya kupiga nilibeba na lori wakati nilipita huko nini?
Hadi lori
Ferry
wanapitia Kisumu ndio wakuje Suba.
Ferry pea unapewa lift, unapewa lift kwa ferry.
Lori walikubeba kwa feri. Si ukumbuke Yawa.
Ukipita Luanda Kotieno unakuja mpaka unavuka ferry mpaka Mbita.
Yaani umetoka
Wewe unaniambia nini?
na lori Nairobi. Lori wanapitia Kisumu ndio wakuje Suba.
Chapa na soda yenye mlinunua, si nilitolirudisha pesa? Si tulirudisha pesa?
Wapi? Ulirudisha pesa ngapi?
Siniletee mdomo mimi.
Ulirudisha pesa ngapi? The big question. Ulirudisha pesa ngapi?
Nimekutolea aibu, at least watu wamekuja kwenyu na suti.
Hey. Wewe haukunitolea aibu.
Nani asaye kuja? Nani asaye kuja?
Wewe ulikuja na overall.
Nani asaye kuja na suti? Na si nilivaa suti juu.
Ulikuja na overall.
Si nilivaa tai.
Du.
Si nilivaa tai.
Tai ya red.
Wacha kuniambia bwana.
Unakuja na tai ya red, tai ya danger, tai ya red. Surely hata huna aibu. Ati umenitolea aibu. Wewe kwanza ndo ulikuja kuniaibisha kwetu na mbuzi kiwete.
Nilikutolea hivi, wanawake wangapi wanataka tu hata mtu wa kupeleka kuku? Wakupeleka tu hata kuku, hata mayai.
Na wewe unajua wanaume wangapi wanataka kunitolea unajua wangapi wanataka kupeleka ng'ombe kwetu wewe?
Hakuna wana wako wapi? Wako wapi? Acha kuniletea bwana.
Unajua wangapi wanataka kupeleka ng'ombe kwetu?
Si wapeleke wapeleke.
Hey, ati mbuzi kiwete yenye ilikufa kitambo na mtoto yake ndio umenibebea hivi.
Oh. Mi ningekupelekea ng'ombe mingi, ni vile nilikuwa nateso hata na hiyo mbuzi.
Hakuna ng'ombe mingi.
Siniletee.
Ng'ombe unatoa wapi?
Ukisapatikana mdomo yako ni pere pere pere.
Hakuna kitu yenye nimepatikana huo dua.
I know, I know.
Hey.
Kitabu yenye unapelekea pastor peleka.
Na unirudishie hiyo kitabu.
Na akisaandika rabu usiniletee pia mimi niandike hapo. I'm telling you the truth.
Unipe hiyo kitabu. Ukirudi hapa unipe hiyo kitabu.
Usiniletee mdomo.
Mimi sitaenda church bila hiyo kitabu.
Church kwani watu wanaenda na kitabu ama kalamu?
Wanaenda na kitabu.
Church imekuwa hoteli ya kuandika deni. Acha kuniletea mdomo bwana.
Imekuwa tena. Mimi ndio secretary. Mimi ndio secretary.
Usiniletee mdomo yako mimi. Mimi sijatoka Mombasa kunileta kisirani mimi.
Hakuna.
Wanijui? Wanijui?
Mimi ndo sasa unanijua. Mimi ndio unijui uoi.
Sinijui.
Hey.
Kwenda huko.
Ati nilipeleka mbuzi. Mbuzi kiwete ilikufa kitambo mpaka mtoto ikabaki yatima ikakufa.
Na nyama yake iko wapi? Simulekula. Simulekula mbuzi.
Hakuna hiyo nyama ilipewa nini ya Bony, ilipewa Bony na Pajero ndio walirarua.
Na si hizo ni umbwa zenu.
Abony na Pajero ndio walirarua na Saddam. Hakuna mtu aliguza mbuzi ya hiyo nyama ya hiyo mbuzi yako. Mbuzi ilikufa kitambo, mtoto akakufa na stress juu mamake amemwacha, amebeba hivi, amebeba hivi. Unadhani wanaume wangapi wanataka wapeleke hata ng'ombe tu kwetu wewe? Koma. Mi nimestick tu na wewe, nakuonea huruma uodwa.
Yensa, stick to your words. Wacha kusiniongelesha hapo na kwambia.
Nakuonea tu huruma.
Usiniongeleshe hapo.
Hey, maiye. Hey.
Una stick na nani na mimi ndio umestick?
Wacha nimestick kwako, usidhani mimi hakuna mtu anaweza peleka ng'ombe ya maana kwetu.
Wacha kuniletea. Unajua kustick ni nini?
Hey.
Kama unasikianga ati stick stick. Umeona stick ngapi?
Enda ugongwe na simiti, wacha kuniletea kiereere. Na unatoka bila nini?
Kula hiyo mdomo yako na stick yenye uko nayo. Kula kabisa.
Haya.